Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo ni mada ambayo tumeijenga kwa mfumo wa swali. Hal sabaqa an daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama imra'atah au zawjatan min zawjatihi? Je, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kumpiga mke?
Alayhi wasallam.
Kipindi hiki katika zama hizi tunaona si kukithiri tu, bali ndugu mtangazaji, naweza kusema wanawake zama hizi hawapigwi bali wanadundwa.
Wanadundwa kwa maana ni zaidi ya kupiga.
Ndio narudia, waume wengi zama hizi hawawapigi wake zao, bali wanawadunda. Na kama ni kipigo shekhe, ni kipigo cha mbwa mwizi. Leo nataka nijenge hoja kupitia Qur'ani na Sunna. Kumdunda mke kupo? Kumpiga mke kama mbwa koko kupo? Je, mtukufu wa daraja Sayyidu Sadat wa Qaidu Alqadat Arrahmatu Almuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mume bora, maana ni mume kuliko waume wote, amekamilika katika sekta zote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama kidume hakuna kidume kama yeye, kama mwanamume hakuna mwanamume kama yeye, kama mume hakuna mume kama yeye, kama baba hakuna baba kama yeye.
Kweli.
Na kwa taarifa, hakuna katika ummatu Muhammad ambaye ana wake kama wake wengi kama Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa leo tunataka tumwangalie mimi na nyinyi, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumdunda mke?
Sallallahu alayhi wasallam.
Aliwahi akamkata na akamfunua mke? Maana siku hizi ndugu mtangazaji, wake hawapigwi, wanakatwa, wanafunuliwa.
Katafunua vijana wanaita.
Katafunua Mtume aliwahi kufanya? Nataka niseme hakuna aya wala hadithi iliyosema katafunua mke. Hakuna aya wala hadithi iliyosema dunda mke. Hakuna aya wala hadithi iliyosema mpige mkeo kipigo cha mbwa mwizi, mpige mkeo kipigo cha mbwa koko. Hakuna. Bali aya ya Qur'ani ambayo imetupatia njia tatu za kumwadabisha mke, taratibu za aina tatu za kumwadabisha mke, mifumo mitatu za kumwadabisha mke. Aya ya Qur'ani imesema kama ifuatavyo.
Ndio.
Aya hii ni aya nambari 34. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun, na wale wanawake mnaochelea kutoka nje ya taa zenu, mnaochelea kuacha kuwatii nyie waume zao, mnaochelea sasa wanachupa mipaka, wanawaasi nyinyi waume zao, Qur'an nasema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Hii ndio njia ya kwanza kabla ya katafunua.
Ndio.
Na mimi napinga kweli kweli katafunua, hilo halimo katika Qur'ani. Kwa Qur'an nasema fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji', wapeni mawaidha, yasipowasaidia, wasiposikia, wahjuruhunna fil madaji', wahameni katika tandiko. Usilale naye kitanda kimoja, mwache alale kitandani. Baba wewe kandamiza nafsi, angusha blanketi chini, lala chini, lala kwenye sofa. Kwa mwanamke mwenye kujua thamani ya mume kwamba amemghadhibikia kiasi ambacho amemwachia kitanda chote, akaamua kulala chini au pembeni, mwanamke mwema aliyefundwa akafundika, Aliyefunzwa akafunzika, mwenye kujua mume ni nani kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, hatokubali kulala peke yake kitandani usiku kucha.
Lazima itakuwa ni sehemu ya somo kwake.
Lazima atasema bana, yaishe, yaishe. Njia ya tatu, umempa mawaidha, umemhama kwenye kitanda, anakwambia bana, wewe umepandisha kioo, mimi natia tinted, kila mtu kivyake bwana.
Ndio.
Qur'an nasema wadribuhun. Njia ya tatu, muwapige. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, sijaja kupinga Qur'ani, nimekuja kukuletea ushahidi ya kwamba mwalimu wa Qur'ani, almufassiru alawwalu lilqur'ani, mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kumpiga mke.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anamwambia Mtume, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani Muhammad ili upate kuwafafanulia kile kilichoteremshwa juu yao. Mfafanuzi nambari moja wa Qur'ani ni nani?
Ni Qur'ani.
Mtume Muhammad.
Ni mtume.
Baada ya Qur'ani kwa Qur'ani, Mtume Muhammad. Mfasiri wetu sisi, mwalimu wetu wa tafsiri ya Qur'ani ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya hii imemteremkia yeye, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake mnaochelea uasi wao kwenu, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, wasiposikia, wahjuruhunna fil madaji', muwahame katika tandiko, wasiposikia, wadribuhunna, muwapige. Hichi kipigo hichi ambacho leo kinashikiliwa bango na sisi maamuma na hata baadhi ya maimamu, hichi kipigo katafunua. Piga mwanamke mpaka shavu linaiva, domo linapinda, shekhe, huwezi kuamini ni domo au amebandikwa kipande cha kitumbua. Hichi kimetoka wapi? Ndo aya ilivyosema wadribuhunna, katafunua. Wadribuhunna, mwapige kipigo cha mbwa mwizi, kipigo cha mbwa koko. Wadribuhunna, muwadunde kisawasawa. Aya imesema hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1218, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1218, anasema idribuhunna darban ghaira mubarrih, muwapige. Mtume anatafsiri sasa
Aya, namna ya kupiga.
aya si Qur'an nasema na wale mnaochelea uasi wao kwenu mfanyeje?
Muwape mawaidha, muwahame vitanda, muwapige.
Muwape mawaidha, muame kitandani, muwapige. Kupiga ni plani ya ngapi?
Ya tatu.
Sasa wewe unayempiga mke ushaanza na mawaidha? Wewe unayempiga mke ushamuhama kitandani? Ikiwa unakimbilia kupiga, hauoni kwamba taratibu alizokuwekea Mola unakwenda kinyume nazo? Spidi 120 unajifanya. Okay, umempiga kwa sababu kweli Qur'an inasema wapigeni. Mimi siwezi kupinga aya, hasha wakal, siwezi kupinga wal billah maneno ya Allah, isipokuwa mimi nataka kusema huku na wapigeni, huku kupigwa kukoje?
Ndio. Ndio. Tafsiri yake sasa.
Tafsiri yake Bwana Mtume anasema katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1218, fadribuhunna, muwapige darban ghaira mubarrih, kipigo kisichoumiza, kipigo kisichoumiza.
Sallallahu alaihi wasallam. Kisichoumiza.
Sikiliza vizuri bwana Tyson. Tyson katafunua, sikiliza vizuri. Mtume Muhammad ambaye ameteremshiwa Qur'an, sura ya 4 An-Nisa aya nambari 34, Allah aliposema fa'idhuhunna, muwape mawaidha, Akasema wahjuruhunna fil madaji', muwahame katika tandiko. Akasema wadribuhunna, dawa ya mwisho au tiba ya mwisho muwapige. Kaja kufafanua, anasema muwapige kipigo kisichoumiza. Njoo sasa kwa wanawachuoni wa Kiislamu ambao Allah amewapa ufahamu mkubwa kuliko mimi na wewe katika kutafsiri Qur'an. Njoo kwa al-Imam Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake akinukuu maneno ya al-Imam Al-Ata wakati akitafsiri kauli ya Allah wadribuhunna, muwapige, anasema al-Imamu Al-Ata, maneno haya yanapatikana katika tafsiri ya al-Imamu Ibn Abi Hatim. Ananukuu kauli ya mmoja ya wema waliopita anaitwa Al-Ata, anasema Allah aliposema wadribuhunna, muwapige, ai idribuhunna bisiwaki wa nahwihi, chukueni mswaki wa mti.
Sio bakora.
Mswaki wa mti Yahya ni kama huu, sometimes mfupi eh? Yani mwanawachuoni huyu Ibnu Abi Hatim, mwanawachuoni mkubwa mwenye tafsiri yake, ananukuu kauli ya katika wema waliopita Al-Ata, wote wakitafsiri ya kuwa aya iliposema muwapige, yani chukueni kijiti cha mswaki ndio muwapige. Kipigo mchezo huu, yani kama vile kipigo cha hapa hakijawekwa ikiwa ina maana kipigo kweli kweli, ikiwa ina maana mwanamke aone sasa step inayofuata ni ngumu kidogo kwake,
Mchezo tu. Unamuonyesha. Kwa manake kwake iwe kama ni ishara kwamba huku tunakoelekea sipo sasa.
ishara. Naam, ndipo mwanawachuoni al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasema innama ju'ila ad-darbu, huku kupigwa kwa wanawake, Qur'ani iliposema wapigeni, Qur'ani haikuweka hili illa litadib wa laysa lit'adhib. Qur'ani haikusema wapigeni ila ikiwa ina maana kwamba ni moja ya njia ya mwanamke kufundishwa adabu na sio kupewa adhabu na kuteswa. Kwa sababu siku hizi tukiona kupigwa, tukiona kule kupigwa, shekhe, si kupigwa, ni kudundwa, ni katafunua, ni kickboxer. Zile Tyson na Evander inaitwaje zile?
Mieleka, kuna kiki, kuna
Mieleka. Pokea hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2328, na al-Imamu An-Nasai ameipokea katika As-Sunan Al-Kubra hadithi nambari 9163. Al-Imamu Ahmad ameipokea katika Musnad hadithi nambari 24034. Al-Imamu Ibn Majah ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 1984. Hapa nimekutajia wapokezi wanne wa hadithi: Al-Imamu Muslim, Al-Imamu An-Nasai, Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Ibn Majah, ya kwamba mama wa waumini, kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna umma almu'minina Aisha, Aisha anatuambia ya kuwa qalat, anasema wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khadiman lahu wala mra'a, ninaapa kwa jina la Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi maisha yake kumpiga mfanyakazi wake, mtumishi wake wa ndani, wala hajapatapo maisha yake kumpiga mke.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Shekhe, kata funua umeitoa wapi? Shekhe, kudunda mke umeitoa wapi au umekutoa wapi? Sasa nimekuja na msumari wa zege. Habari ndio hiyo kaka. Msumari wa zege huwa hauna tabia ya kupinda. Njoo katika sahihu ya al-Imamu Abi Daud kwa nambari 2146 na katika sahihu ya Ibn Majah kwa nambari 1985. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ametoa tamko akasema, la tadribu ima Allah, Msiwapige wanawake hawa waja wa Mungu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tamko hili lilipotoka, ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, baada ya muda si mrefu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ardah, imlaqu al-Islam wa faruqu hadhihi al-umma, ameibuka kwa Bwana Mtume. Sema ya Rasulullah, tamko lako la kwamba wanaume msithubutu kuwapiga hawa waja wa Mungu wanawake, tamko lako limewapa viburi wanawake majumbani, wanaume hatuna kauli tena. Fima maana ya Rasulullah, turuhusu tuwapige. Mtume sallallahu alaihi wasallama
Alayhi wasallam.
akasema wapigeni. Kisha akaweka mtego Sheikh, akasema wapigeni, lakini wabora wenu, mwanaume bora hatompiga mkewe. Bonga la mtego Sheikh. Sheikh, haukupita muda, wanawake msururu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume ndipo akapanda mimbarini akasema, laqad tafa bi ali Muhammadin nisaun kathir, enyi watu, familia ya Muhammad, wakeze Muhammad, anajizungumzia Mtume, wanapokea wanawake wengi nyumbani kwangu kipindi hichi, napokea ugeni mwingi wa kina mama, kila anayekuja, kulluhunna tashku zawjaha, kila mmoja wao katika hawa wanawake humshitaki mume wake mina darbi, kutokana na kupigwa kwake.
Sallallahu alayhi wasallam. Kesi zimekuwa nyingi.
Zimekuwa nyingi sasa. Wakati Mtume anasema msiwapige, wanaume wamemtuma Umar wakasema wameshaota mapembe kina mama. Mtume anasema wapigeni kipigo kisichoumiza, na mbora wenu hawezi kumpiga mkewe. Wanawake wakaenda tena kumsururu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwashtaki waume zao.
Alayhi wasallam.
Bwana Mtume anasema hakika wanawake wengi wamekuja ni wenye kujirudirudi katika nyumba zangu kwa wake zangu, wote wanawashtaki waume zao kutokana na vipigo mbalimbali wanavyopigwa. Mtume akasema la tajiduna ulaika khiyarakum, hao wanaume ambao wake zao wanakuja kwangu mara kwa mara kuwashtaki kwa namna wanavyopigwa vipigo mbalimbali, hao hamwezi kuwakuta kuwa ni waume bora. Nataka nihitimishe kwa hadithi aliyopokea al-Imamu Ibn Abi Shaiba katika musannaf yake juzuu ya 5 ukurasa 223. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa min khiyarikum man daraba zawjatahu, si katika wabora wenu yule mwenye kumpiga mkewe.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini ukae ukijua ya kuwa profesa wa maprofesa, imamu wa maimamu, tukufu wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kunyanyua mkono wake akampiga mke wake au akampiga mfanyakazi wake.
Sallallahu alayhi wasallam.